Mpenzi mtazamaji wa Marcelo Media, karibu katika simulizi hii inaitwa Nilikuwa na Mwanamke Jini Bila Kujua. Simulizi hii ni ya kijana wenu anayekwenda kwa jina la James, inasimuliwa nami mtangazaji wako Hilalisi. Je, umewahi kukutana na mtu ambaye alionekana wa kawaida lakini baadaye ukagundua kuwa si wa dunia hii? Hii si hadithi ya kusimuliwa mitaani. Hii ni simulizi ya kijana wenu anayekwenda kwa jina la James. James anasema, nilikuwa na mwanamke kwa miezi kadhaa, nikampenda, nikamzoea, lakini sikujua ukweli wake mpaka siku ile kila kitu kilipobadilika. James anasema ilikuwa jioni ya mvua, barabara zilikuwa na matope, watu walikuwa wanakimbia kujikinga na upepo mkali. Nilipita karibu na kituo cha basi kilichokuwa karibu tupu, ndipo nikamuona. Alikuwa amesimama peke yake akiwa amevalia gauni jeupe safi sana, na cha ajabu halikuwa na hata tone la matope. Aliniangalia moja kwa moja machoni, akaniambia,
Samahani,
alisema kwa sauti tulivu sana.
naomba unisindikize kidogo.
Sijui kwa nini, lakini sikuweza kukataa. Kulikuwa na kitu ndani yake kilichonivuta. Tulianza kutembea pamoja. Nilijaribu kuanzisha mazungumzo, nikamuuliza unaishi wapi? Lakini cha ajabu alijibu akasema,
Naishi karibu tu.
Lakini kila nilipomuuliza swali alinijibu kwa kifupi sana. Halafu ghafla akasema,
James,
unapenda kutembea usiku?
Nilishtuka nikasimama, nikamwambia sijakwambia jina langu. Alinitizama kwa macho makali kidogo, kisha akasema,
Ninakujua zaidi ya unavyofikiria.
Nilihisi baridi ikipita mgongoni, lakini bado niliendelea kutembea naye kwa sababu kila nilipotaka kuondoka nilihisi kama kuna nguvu inanizuia. Tulipofika karibu na eneo la miti mingi, upepo ulianza kuvuma kwa nguvu. Majani yalikuwa yakizunguka hewani kama yanacheza. Ndipo nilipoona kitu kilichonifanya nipate hofu ya kwanza. Yaani, huwezi amini, chini ya mwanga wa taa ya barabarani niliona kimvuli chake. Nilishtuka kiukweli, nikaanza kuhamaki. Hakikuwa kivuli cha kawaida, kilikuwa kirefu zaidi ya mwili wake, na kwa sekunde chache niliona kama kivuli kile kilikuwa na umbo tofauti kichwani. Nilimeza mate kwa nguvu, nikasema, wewe ni nani? Niliuliza huku nikihamaki. Aligeuka polepole, macho yake yakionekana kung'aa gizani. Akasema,
Mimi si wa dunia yenu.
Moyo wangu ulianza kupiga haraka haraka. Aliniambia kwa sauti tulivu lakini nzito,
Nimekuwa karibu na wewe kwa muda mrefu. Nilikuja kwa sababu ulihitaji ulinzi.
Nilitaka kukimbia kiukweli, lakini miguu yangu ilikuwa mizito. Nikashangaa ananiambia,
Usiogope,
alisema.
Usiniogope,
Alisema.
Nilikuchagua.
Kumbuka mambo mengi ya ajabu yaliyokuwa yakinitokea miezi ya nyuma. Niliokoka ajali bila majeraha. Watu waliokuwa wakinichukia waliondoka ghafla maishani mwangu. Nilikuwa nasikia sauti usiku ikiita jina langu polepole. Je, alikuwa ndiye chanzo? Ghafla sauti ya azana ilisikika kwa mbali. Alishika kichwa chake kama anaumwa. Mwili wake ulianza kufifia kama moshi.
Bado tutakutana.
Sauti yake ilisikika na akapotea. Aisee, niliogopa sana katika maisha yangu, sijawahi kuona vitu vya ajabu kama hivi. Hayo ni maneno ya kijana wetu James.
James anasema, nilijikuta nikiwa peke yangu. Hakukuwa na nyayo za miguu, hakukuwa na dalili kuwa nilikuwa na mtu. Ghafla nikapokea ujumbe, namba isiyojulikana. Ujumbe uliandikwa,
Usiniite jina, mimi ni kivuli chako.
Yaani huwezi amini, niliogopa sana, na mpaka leo hii kila nikitembea usiku nahisi kama kuna mtu yupo nyuma yangu, na wakati mwingine nasikia sauti ile ile laini ikiniita.
James.
I say, mtazamaji na msikilizaji, Je, James alikutana na mwanamke jini kweli au kulikuwa na siri nyingine kubwa zaidi? Kama umewahi kupitia jambo la ajabu kama hili, andika kwenye komenti. Kama unataka sehemu ya pili ya simulizi hii, usikose kusubscribe chaneli yetu, na kulike pamoja na kushare, kwa sababu kuna siri bado haijafichuka.